Kamera kwanza, what's wrong?
Leo lazima ujulikane, leo lazima watu wajue wewe ni nani.
Kwa nini what's wrong? Fanya aje hivi?
Madam,
Tufanye hivi.
Hiyo mambo ya kukula watu pesa hatutaki.
Fanya hivi. Acha tutaongea.
Hakuna kuongea. Ekelea kwanza pesa
venye oh,
Fanya hivi,
yangu hapa.
madam, madam,
ambia kamera kwanza.
Ekelea pesa ya, hakuna mambo ya kuambia kamera
Yes.
Madam Faiza,
waende.
Yes.
huyu msichana umesema unamjua na unaona tuna record pia.
Namjua.
Do you know why we are here?
Ndi. No.
You don't.
I don't know.
And according to what she's saying, anaitisha pesa.
Okay. Kuna process ya kwenda kwa Saudia na hiyo process inaendelea. Na nilikuwa nimemwambia ataenda.
Yake.
Hata ukumbuki kwa nilikuwa nataka niende, si ndio?
Eh?
Mi nilikuwa niende Qatar. Wewe unasema mambo ya Saudia.
I'm sorry. Fanya hivi, ebu ondoa watu wa kamera and then we talk.
Hakuna mambo ya kuondoka. Ekelea pesa yangu hapa ndo tuanze kuongea.
Tutaongea, tuongee hiyo story.
Ah ah, hakuna.
Uende nyumbani, nitakupigia simu madam.
Ekelea pesa yangu hapa, hakuna. Si
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, I'm so excited. Tushafika 30K subscribers. Thank you so much kwa ile love mmekuwa mkinishow and support na mumekubali tukagrow pamoja, na kama kawaida nawaambiaga to grow pamoja. So ukiingia comment section upate mtu anasema tupitiane, don't forget to go to their channel and subscribe there, si ndio? At least tuna grow pamoja, na kama kawaida mnajua tuko kwa streets. When you see me, you see the business. When you see me, you see the cleaning. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama kawaida sikosangi mgeni. I have this beautiful lady over here ambaye tutampea chance atusalimie, atuambie anaitwa nani na the reasons to why tuko na yeye hapa, si ndio? Sasa unaweza salimia fans wetu pale.
Poa sana. Hello, mko aje? Mko poa?
Wako poa.
Mi naitwa Ann. Nimekuja hapa kuexpose mdem fulani. Alikuwa anipeleke majuu. Alisimama tu kama agent. Akaniambia atanipeleka majuu nini nini, akaniambia hiyo process yote, akaniexplainia kila kitu. And then ikafika place akaniambia nafaa nitoe do fulani, alafu ndo akishanifanyia process ya visa nini kwenda training bla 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 atanipeleka.
Ya visa.
So mi nilimpea do.
Okay.
Kumpea do sahii as in, amenizimia simu, hataki kuongea, kila nikimpigia hataki kufanya, as in, nikapata namba ingine yake. Kumpigia akaniblock nayo.
Okay.
So hakuna vile naweza mfikia, lakini do yangu sasa si ni kama imepotea.
Okay, let me ask, huu madam mulipatana na mtu alikuconnect ama mlipatana na yeye kiaje?
Ah, mi nilikuwa tu naulizia mambo ya kwenda majuu juu nimekuwa nikitaka sana kwenda majuu mi mwenyewe.
Specifically wapi?
Mi sana sana nilikuwa nataka kwenda Qatar.
Qatar.
Unaona? So nimekuwa tu as in nikiongea na wasee nawaambia, oh, mi nataka kwenda majuu nini nini. So huyu mdem tulipatana na yeye place tu nilikuwa naongea na beshte yangu. Akaniambia mi naweza kuconnect uende majuu.
Majuu.
Nikamuuliza process itakuwaje, akaniambia wewe kuja tuongee. Tukaenda place ingine sasa kwa ofisi yake ingine.
Okay.
Akaniambia hapa ndo mimi huka, hapa ndo nafanya kazi, hapa ndo process yako yote itaendelea, nikutafutie passport, visa, kila kitu.
Anafanya kazi.
Unaona?
Yeah.
So kutoka hapo after nimempea do after kitu 2 weeks nikampigia kumuuliza process, akaniambia ngoja kidogo nakupigia. Sasa hivyo ndo kutoka hapo sasa hapatikani, ako mteja,
Hamjaipatana na yeye since that day?
sijaipatana na yeye one on one.
One on one. Kwa simu?
Kwa simu sasa si nilimpigia kaenda mteja.
Okay.
Lakini sasa kuna beshte yangu alikuja akaniambia yule mama ameniambia atani connect pia yeye sasa anataka ampee do alafu ndo ampeleke majuu.
Pia yeye. Okay.
Ndo sasa huyo msichana akaniambia place na ako sasa na akanipea namba yake ingine.
Penye yako.
Nikampigia akaniblock. So sijui saa kutoka hapo.
Na how long has it been since ufanye mwanze hiyo akwambie hiyo process inafanya imekuwa how long?
Imekuwa kitu 7 months.
7 months.
Mm.
Na ulipeana how much?
Nilipeana 150.
150,000.
Mm.
Jesus of Nazareth. Anakwambia specific job yenye anakupeleka ama?
Aliniambia kuna majob za macleaner, security nini. So mi niliprefer cleaner.
Okay.
Nikamwambia mi naweza taka kwenda kazi ya cleaner juu mi security nayo siwezani.
Yeah.
Eh,
We. Na sasa umempigia simu hapatikani. It's been 7 months.
hapatikani. Mm.
Na People watching there, I know some of you can relate to such kind of a story. Na pia leo nimesema tufanye vitu different. Na kama venye tulisema, we are here to expose and to kuleta vitu into light, yeah? So nikisikia hivi kidogo inaniuma 'cause na relate na this, by the way. I can relate with this and I understand where you're coming from. But uliripoti kesi kwa polisi ama hukuwahi take nini that step?
Sasa hata nikiripoti nitaenda kuanzia aje?
Uliripoti?
Hapana, sikuripoti.
Ujai ripoti kwa nini?
Ah, ah. Hai, ni ngumu. Juu polisi ataenda kukuuliza kwani wewe ni mjinga aje upeane do.
Upeane pesa.
Eh.
Hawajui desperate.
Alafu hatuna hata ile written agreement, unaona?
Uko na agreement na yeye?
Hatuna agreement. Sasa si mimi nilijua yeye ni agent, si ndio?
Na ulikuwa umesikia shaipeleka mtu mwingine?
Eh, ashai nimenionyesha mavideo, mapicha za watu wameenda, unaona?
Za watu wenye wameenda. Aha.
So hata singe mdoubt. Plus mimi ni msee mwenye nataka sana kuenda majuu.
Like ulikuwa so desperate about that, ni ulikuwa unataka kuenda?
Eh, nilikuwa nataka tu kuenda yani, nitoke tu Kenya. Si unasikia tu watu majuu kuna mazuri nini.
We. Find greener pastures there.
Pia mimi nataka kupata pesa mingi.
Oh, pole sana. So, right now uliniambia anaitwa nani?
Anaitwa Faiza.
Faiza. Faiza. So actually nimestuka sana kuona the place yenye tunakuja, it's not even an office. Mimi hata nilishindwa, okay, this is where you came the first place.
Ah, ah. Hiyo sasa ni place ingine.
Alikuhama amehama.
Eh, sasa huku ni kwenye alileta beshte yangu.
Huku ndo alimleta.
Eh,
So kumaanisha ana specific place yenye unaweza mpata.
ana specific place. Ah, ah.
Ulikuja kurealize baadaye.
Baadaye plus nilijua hana hata ofisi ama nini.
Okay, so my people, stay tuned as we go and see where Faiza is, tujue, tumuulize maswali na pesa. Unajua ni uchungu by the way, ukifanya kazi ama ukihustle hivyo alafu unapata mtu anakukulia pesa yako, unaweza gonga mtu vibaya.
Vibaya sana. Kwanza nasikia uchungu sana.
Jesus.
Hiyo pesa ni mingi sana.
7 months. Yeye anakukawisha tu, anakwambia process bado ina nini.
Eh.
Anyway, wacha tusi waste time. Acha tuende tujue Faiza anaendeleza nini, si ndio?
Aya.
Aya, let's go. We, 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 we. Nimeshtuka kusikia story na by the way, unajua saizi fake agencies wamejaa everywhere.
Sasa hii ni wengi Kenya, lakini kama unajua wewe ni msee hujai enda ni ngumu sana kurealize.
Kama ni ngumu kujua. Alafu unajua hata sisi wenye tumeenda watu wanaoshwa. Mi nishaikwambia mi nishaioshwa do na agency, yes, and it was a actually it's like a government agency yenye iko funded by government where hata ukienda uskamiwe hizo pesa, hata uende useme nini, hata kama uko na hizo ni huku unajua do, si ndio?
Hata wewe. Aya. Ni huko. Eh.
Hata uende useme ati umeskamiwa hiyo kesi hawafuatiliagi. Una get?
Sasa kwenda kuripoti kwa polisi ni ngumu sana. Juu atakuuliza iko wapi agreement.
Hata na wana wa Brian. Kwani ni ploti? Ni kwa ploti?
Ni nyumba.
Ni kwa nyumba yake ama?
Eh, ni kama nyumba yake hivi. Habari.
Hodi.
Hi, karibu, karibuni.
Asante. Sasa.
Hi, Ann. Karibuni, have a seat.
Thank you. Sasa madam,
Nzuri Ann. Kwani umekuja na nilikuwa nimekwambia nitakupigia simu?
Ah, nimekujia pesa yangu.
Okay.
Ni miezi 7 saa hii, si ndio? Kutoka tuanze process.
Nilikuwa nimekwambia nitakupigia simu.
Hakuna simu, mbona umeniblock?
Tulia, tulia.
Mbona umeniblock?
I'm on your process, I'm on your process.
Hakuna process, saa hii ni miezi 7, si ndio?
wewe ndio unaitwa Faiza?
Sikatai, sikatai. Ndio naitwa Faiza. Have a seat, let's talk.
Okay.
Tulia.
Hakuna kutulia.
Tulia.
Kwanza nipe ile pesa alafu ndo tuketi chini sasa tuongee.
Niko na mpaka sikatai, niko na mpaka wengine tuko na hiyo process.
Hakuna mambo ya wengine, hakuna mambo
So unajua huyu msichana madam
Namjua.
ya wengine.
Namjua.
Kwanza nipe hiyo pesa alafu ndo tuketi chini tuongee. Hiyo maneno ingine mimi sitaki kusikia.
Tulia. Tulia. Nilikuwa nimekwambia nitakupigia simu. Kwa nini umekuja?
amekupigia simu na uchukui.
Unipigie simu na ulini block.
Sija kublock kwa sababu I'm still on your process, madam.
Umeni block, si ndio?
Aki.
Hakuna mambo na process.
Yeah?
Kwanza ekelee hiyo pesa yangu hapa.
Have a seat.
Alafu tena mwisho si uliniambia nikuongezea 50K.
Alafu kwa nini umeniletea kamera? Kwani what's wrong?
Leo lazima ujulikane. Leo lazima watu wajue wewe ni nani.
Kwa nini what's wrong? Tufanye aje hivi?
Madam,
Tufanye hivi.
Hiyo mambo ya kukula watu pesa hatutaki.
Tufanye hivi. Acha tutaongea.
Hakuna kuongea. Ekelea kwanza pesa
venye oh,
Fanye hivi.
yangu hapa.
madam,
Ambia kamera kwanza.
Ekelea pesa, hakuna mambo ya kuambia kamera
Yes.
Madam Faiza,
waende.
Yes.
huyu msichana umesema unamjua na unaona tuna record pia.
Namjua.
Do you know why we are here?
Ndio. No.
You don't.
I don't know.
And according to what she's saying, anaitisha pesa.
Okay. Kuna process ya kwenda kwa Saudia na hiyo process Inaendelea. Na nilikuwa nimemwambia ataenda.
Yake.
Hata ukumbuki kwa nilikuwa nataka niende, si ndio? Mimi nilikuwa niende Qatar.
Oh, I'm sorry.
Wewe unasema mambo ya Saudia.
Fanya hivi, hebu ondoa watu wa kamera and then we talk.
Hakuna mambo ya kuondoka. Ekelea pesa yangu hapa ndo tuanze kuongea.
Tuongee, tuongee hiyo story.
Hakuna.
Uende nyumbani, nitakupigia simu madam.
Ekelea pesa yangu hapa, hakuna. Si stoki hapa leo.
Kwa sababu kuna wengine pia wanaenda shule.
Leo stoki hapa. Ekelea pesa yangu hapa. Mimi sitaki kusikia hiyo story.
We are still on that process.
Hiyo ni maneno tu unaniekelea kwa mdomo.
Tulia, tulia. Tulia madam. Tulia madam.
Ekelea pesa yangu hapa. Juu sahii kutaharibika. Unajua jasho yenye nimemwaga juu ya hiyo pesa?
Fanya hivi madam, kwanza ambia watu wa kamera.
Hakuna,
What
Hakuna
hawaendi, wanakaa hapa leo.
is going on? Why are they recording me?
nani, madam.
Wanakaa hapa.
Kwa nini wananirecord?
Ekelea do hapa.
We came because we want to expose this.
Kwa nini wananirecord? Eh? Kwa nini unaniexpose?
Tunakuexpose leo.
Na
Hebu kwanza nipee do.
We are here because we want to
Unajua vile
mambo iko sawa.
expose this.
nimetoa jasho juu hiyo pesa?
Mambo iko sawa, iko sawa.
Aya, toa hiyo visa.
Ann, Ann, nilikwambia nitakupigia simu.
Iko wapi visa yangu? Iko wapi visa yangu?
Iko kwa ofisi.
Iko wapi passport yangu?
Uko na passport ya huyu?
Iko kwa ofisi.
Huku ni wapi?
Ofisi gani?
Iko kwa ofisi, kwa ofisi.
Last time ulinipeleka kwa nyumba ingine, si ndio?
Huku ni wapi, madam?
Sasa ni beshte yangu amenileta hapa.
Sikatai, lakini huko tulihama.
Pigia hiyo ofisi uambie wakuletee hizo vitu
Tulihama
Okay, madam.
saa hii.
tukaboom kwa ofisi
Madam Faiza.
Hakuna.
ingine.
Madam Faiza, wacha
Hakuna.
Yes.
kutetemeka, tujakuja na ubaya.
Okay.
Kitu nataka kuuliza, umesema unajua huyu msichana. Do you have any documents zenye ni zake zenye amekupatia?
Namjua. Ziko.
Ziko wapi?
Ziko kwa ofisi.
Huku ni wapi penye tuko? Juu ni kama hii, this is someone's house and this is where you normally bring watu according to what she said.
Okay.
Aliambiwa hivyo.
Okay, kwa hiyo ofisi ingine tulivacate. Sasa hii ni ofisi ingine mpya. Na story yake, hii story yake iko on the process na nimwambie nitampigia simu na ataenda kazi.
Ofisi na imejaa vitu huku.
Na sasa juu ni ofisi, toa vitu zangu. Uko na birth certificate, uko na passport, uko na paka ID yangu.
Ziko kwa ofisi madam. Kwa sababu si tulikupeleka
Toa vitu zangu. Si umesema hii ni ofisi? Toa vitu zangu wekelea hapa.
hatuwezi weka hapa to expose mambo za watu wenye wanaenda kazini.
Ni mimi ni zangu expose saa hii. Zitoe uziekelee hapa saa hii.
Fanya hivi kwanza, ondoa watu wa kamera, tuongee.
Hakuna.
Hakuna kamera mahali tunaenda,
Hakuna,
Tuongee
Madam
hakuna, hakuna mtu
madam.
Faiza.
anaondoka hapa. Watakaa hapa mpaka uwekelee pesa yangu hapa na unipee documents.
Nilikwambia nitakupigia simu na mambo itakuwa sawa.
Ni okay, hii process imetake how long process yake?
Okay, ijakaa sana.
Miezi 7 ijakaa sana.
Okay, and how many months?
Sema unajua
Miezi 7 mzima. Wengine wanaenda na mwezi mmoja, miezi 2.
hatukatai, lakini saa zingine hizi medical huwa lazima tuangalie kama iko sawa.
Mimi miezi 7 bado nangoja. Hakuna, hakuna. Huwezi niambia.
Zingine zinakuwa zimepitishwa tu hivyo nyuma.
Yake ni nini imefanya yenye imefanya imekaa 7 months?
Mbona yangu imefanya nini?
Fanya hivi, enda nyumbani nikupigie simu, enda nyumbani nikupigie simu, tutaongea.
Sasa hata ningekuwa na mimba ningekuwa already nazaa. Si stoki hapa leo. Nipe vitu zangu.
Tutaongea maneno mimi na wewe, tuelewane, tuelewane madam.
Nipe vitu zangu. Unajua jasho yenye nimemwaga hizo vitu.
Amekujia pesa.
Nimekujia pesa.
Na kujua kwa nini uja nini?
Ekelea hapa.
Uja mupeleka kwenye ulikuwa umemwambia.
Ekelea pesa yangu hapa.
Ndio nilikuwa nimwambia tutampigia simu.
Hii agency yenu inaitwa aje?
Anajua venye inaitwa.
Wewe si ni wewe mwenye agency ama we ni nani? Agency yenu inaitwaje? Does it have a name?
It has.
Okay, what's the name of your agency? You don't know.
Hata haina jina.
Haina jina.
Iko na jina.
Jina gani?
Iko na jina gani hiyo yenye hutaki kusema?
Na iko nini under government?
Sasa hizo vitu zote kuna mahali ziko vitu zake zote.
Hapana, madam.
Imerejistiwa.
Is it registered by the government?
Yes.
That's what I want to know.
Aya, ita hiyo government saa hii, wekelee pesa yangu hapa. Hata polisi wako kwa njia wanakuja sasa tuongee.
Yes, we reported this before coming.
Juu pesa yangu leo lazima utaekelea hapa juu ya meza.
Tufanye hivi, tuelewane.
Hakuna kuelewana.
Tuelewane Ann.
Kivipi?
Kwanza nipee pesa, alafu ndo tuendelee na hiyo mambo
Ondoa watu wa
Madam.
ingine.
kamera, ondoa watu wa kamera,
Hawaondoki.
Madam.
Leo ni leo.
tusikizane kwa sababu hata ukikuja ndo tuamue kupeleka hiyo kazi, watu wa kamera hawakuwepo.
Leo ndo ile siku. Hawakuwa, si ndio?
Hawakuwepo. Sasa tuelewane mimi na wewe,
Lakini saa hii ni miezi 7, lazima tujue mbivu na mbichi.
hatukatai, hatukatai.
Nataka kuuliza madam, nimekuuliza jina ya agency ukumbuki. Nikakuuliza is it registered under ile nini NEA? Yes, NEA. Is it registered kwa NEA?
Hadi kwa government iko.
Iko registered na NEA?
Yeah.
Jina yake ujui. Is this an office ama what is this? Ama huku ni kwako ama huku ni kwa nani?
It is an office.
Hii ni ofisi. Ndiko wasichana wanakujanga. Na you have documents za Ann.
Tuna ziko na madam mwingine ni yeye ameweka.
Aha. Madam gani apart from you?
Mwenye tunasaidiananga kazi.
So mko yo many, mko wengi.
Tuko tu like three of us.
Aha. Na sasa niulize mnapelekana countries gani?
Saudia, Dubai, Qatar Jordan, ile yenye msichana anataka kwenda kazini.
Okay.
Yeah.
Na recently mmepeleka kina nani?
Kuna ambao wenye wameenda, kuna wenye sasa wako kwa shule pia. Aya, kama Ann process yake pia iko kwa meza.
Okay.
Yeah.
Where are your papers, documents zenye mnakuanga hapa mkionyesha watu juu lazima pia mtu before akuja kutumia pesa there was an agreement, right?
Yeah.
Do you have them?
Okay, kwa saizi haziyuko hapa.
Ziko wapi? Unaweza tupeleka? Kwa hiyo ofisi, tunaweza enda kwa hiyo ofisi?
Kwa hiyo ofisi saizi imefungwa.
Kivipi?
So hii ndio iko. Na watu wengi pia wanajua hii ndio ofisi yenye iko. So labda nipigie huyo madam simu nimuulize kama ako around.
Okay.
Yeah.
Ana hapa amekasirika, pesa yake alipeana 150,000. True or false?
True.
Na hakuna mahali ameenda, ndo huyu hapa.
Na hata nilikuongezea 50K juzi juzi tu ukiniambia sijui inafaa kuenda medical sijui na nini na nini, si ndio?
Ndio maana nakwambia iko kwa hiyo process utaenda.
Na mbona hata hiyo medical yenyewe sijaenda?
Very soon.
Kwani mnaenda kupima nani?
Very soon. Very soon utaenda. Sasa ndio maana nikakwambia nitakupigia simu.
Kwani mimi ni hewa? Mimi ni invisible. Mimi ni invisible ati mnanipeleka medical na sijui.
Ndio maana nilikwambia utulie, nitakupigia simu.
Hakuna kitu kama hiyo.
So hafai kukupigia simu wewe, amekuwa akikutafuta, you're not umemblock.
Mimi Sija kublock.
Na tena medical nilisikia ni 13,000. Umeniitisha 50K.
50,000 medical.
50,000 mzima.
Wewe unatoa 50,000 ya
Imagine aliniambia hivyo.
Ani tufanye hivi.
Is that true, madam?
Fanye hivi, enda nyumbani.
Hakuna kuenda nyumbani, leo ni leo.
Uko kwa process.
Either mnipeleke hiyo medical ya 50K, nitapimwa mara 20 mpaka hiyo pesa iishe.
Iko kwa process, nitakupigia simu.
Na alafu unipe hiyo 150K. Hakuna. Stoki hapa leo.
So unataka aende?
Aende.
Leo stoki hapa.
Kwa sababu Nilikuwa nimekwambia nitakupigia simu.
Leo hatutoki hapa kama sijapewa pesa yangu.
Nikupigie simu, ndio nikuelezee mambo venye itaenda.
Leo kiumane. Kiumane.
Ah, tulia.
Hebu ita huyo mwingine mwenye umesema mnakuanga na yeye.
Mwenye umesema mko na yeye ni
Mwenye mnakula pesa yangu na yeye. Mnajua venye nimetolea hiyo pesa jasho.
Madam.
Hatukatai.
Mnajua mjengo ni kusema nini?
Hatukatai.
Unaenda unapigwa na vumbi huko unashindwa kupumua.
Hatukatai, lakini mambo yako iko kwa process.
Kufanya kazi kwa mahoteli.
Lazima utaenda kazi.
Hakuna.
Kazi lazima utaenda.
Hakuna.
Months, madam.
Kila siku ni kutoa jasho juu ya hiyo pesa yenye unakatalia.
7 months.
Kwa sababu pia tuko na watu wenye wanaenda wako kwa line.
Leo stoki hapa. Leo utanibeba kwa mgongo unipeleke mpaka kwako.
Hao? Ni kina nani hao?
Tunaenda na wewe mpaka hiyo pesa yangu wekelee hapa.
Wasichana wengine lakini hawayuko.
Unapeleka wasichana ama men?
Hawako wapi?
Tunapeleka wasichana Peke yake.
Peke yake? Na men mupeleki men?
Tupeleke men.
Okay, Anne is here demanding to know what happened. Kwa sababu there is no way you can tell me process ina hata hebu keti chini yani. Tulia. Hapa ujue madam hatutoki, and already if you have something that you've umehide, ujue hapa hatutoki. Kitu cha kwanza. Sijui mbona unatetemeka.
Hatuja hide anything.
Nimekuuliza about documents. The only thing naona hapa ni simu and there's that book over there. Is there any document ya kuoneshana you have a legit agency yenye na nimekuuliza the name of the agency and you're not even telling me.
Tuko nazo. But hatuziwezi ziweka hapa zote. Kuna mahali tunaziekanga ndio hata at least tukipeleka msichana kazi zisiharibike.
Okay, tunaweza enda huko saa hii. Kwa hiyo nini agent, tunaweza enda saa hii kwa hiyo ofisi?
Tunaweza pigia madam simu mwenye ako kwa hiyo ofisi ingine tusikie kama
Okay, muna working how? Because I want to know how you normally work.
We work with, tuko wasichana, tuko wamama watatu na kuna ofisi kadhaa, but yenye tulikuwa lately ilifungwa kwa sababu ya hapa na pale. Sasa kwa kesi ya Ann iko different.
How?
Kwa sababu medical yake hajaenda. Na ndio tulikuwa tunataka aende, ndio sasa tumpeleke kazi.
Na mulimfanyia biometrics?
Nikamwambia, Ah, bado.
Hajafanyiwa hiyo. Na munamwambiaji atoe pesa ya medical kama hata hajafanyiwa biometrics?
Ndio at least tuharakishe mambo yake. In case akuje hiyo time tumemwambia tutampigia simu, tutampeleka aende afanyiwe medical, hizo vitu zote zikuwe ready.
Okay.
Hata kuwa amekaa hiyo time ya chini sana ya kwenda kazi, tutaenda kaa tumempeleka
The shortest time yenye mtu anaweza take kwa hii agency yenyu kupeleka mtu ni how long? The shortest time.
The shortest, say like 6 months.
6 months mkifanya nini? Mtu anakuja na passport yake na documents zake ama ninyi mnamchukulia passport?
Pia kutalingana kama kuna hiyo pesa.
Kama hana tunaweza mchukulia, kama ako nayo anaweza chukua.
Okay. Na nimekuuliza jina ya agency ya huku, umesema iko tu.
Eh, iko.
Inaitwa iko ama?
Iko.
Unafaa upeane jibu straight.
Wewe ukikuja Ana hapa, ulikuwa unajua jina agency hapa?
Wewe uliniambia wewe unapelekana. Ukaona mimi nikamjinga sana juu sijawahi enda, unaweza kula pesa yangu, si ndio?
Ah, hatujakula pesa yako, Ann.
Aya, basi ekelea pesa yangu hapa.
Mambo yako iko kwa process.
Hiyo mambo ingine yenye mnaniambia mimi sitaki kusikia.
For now,
Sasa ni miezi 7, nataka pesa yangu iekelewe hapa.
7 months, madam.
Hiyo pesa hata ningekuwa nimefungua biashara ya mboga huko, ingekuwa inaendelea vizuri sana.
ya hatukatai, lakini for now tulia, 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 kazi utaenda soon, very soon.
Sasa ningekuwa na mita. Ekelea pesa hapa, acha story mingi. Hakuna, hakuna. Hizo miezi zote nimeishi kungoja na kupigia simu,
The moment tumekupigia simu,
Uchukuangi simu zake kwa nini?
unaniblock, unanizimia. Kwani mimi ni nani?
sometimes unaweza pigiwa na watu wengi, hauelewi ni nani anakupigia, ama umetoka maybe umepeleka mtu medical. Sasa the moment
Kwani kushika simu dakika 5 ni nini?
Simu kona, okay, kumaanisha when you're asking for money una take your time kumpigia, unataka akuwe reachable, but when it comes to now she's the one who is demanding to know what is happening, hapo ndo utashika simu, lakini kumuitisha pesa utashika simu, hata unataka ashike simu, si ndio?
Okay,
Kukula pesa ni tamu, lakini kutoa ni shida, si ndio?
Okay, ulikuwa unampeleka wapi by the way?
Wacha basi nikupatie like 2 days.
Za nini?
Ya nini?
2 days uende nyumbani, urudi tukupeleke hiyo medical na hiyo kitu, hizo vitu zingine, then tuone time yenye utaenda kazi.
Aha. Aha.
Hakuna. Mimi leo sitoki hapa. Leo lazima unilipe.
Ann, kuwa mpole.
Do you know, okay.
Kuwa mpole kwa sababu
Utanilipa kunipotezea time yangu na utanirudishia pesa yangu.
na ndio nimekwambia pole, sorry for that.
Hakuna. Hakuna. Sorry, peleka huko majuu.
Okay, kama angekuja Madam Faiza, wewe ushaifanya kazi huko?
Mimi niko hapa saa hii.
Eh, pia mimi nishaifanya kazi huko.
And ukakuwa agent, ukakuwa, mimi hata sijui jina ya hii place. I don't even know you're working under what.
Hata ndio nimeshindwa amejua aje na mimi nilikuwa nimesema nitampigia simu.
That's why I'm asking. So this is umehama, this is another place
Mbona ulihama huko kwingine?
Hii ni place ingine.
umekuja.
Mbona umehama huko kwingine?
Huko
But this is someone's house. Hii ni nyumba ya mtu.
hii pia ni ofisi tu.
Ofisi gani? Ofisi iko na vyombo, ofisi imejaa hizi ni chakula ziko hapa, hii ni kitanda. Ama huku ndiko wasichana wanalalanga, ama huku ndo hostel.
By the way kuna wenye wanakujanga tunawa host.
Huku.
Eh,
Aha.
Wako wapi saa hii wenye umewahost?
akikuja
Wako wapi? Juu naona mabags huku, ma suitcase.
kwa sababu kuna wenye sasa tunawa host na wanaenda training, alafu sasa wanaenda kazini.
Aha.
Sasa ndio kesi ya Ann ndio nilikuwa nimwambia atatulia, nimpigie simu akuje tumpeleke medical, na alafu sasa hiyo training pia akae hapa aende kazi.
Aha.
Mimi sio nenga norajira. Mimi sitaki kujua.
Very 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 soon utaenda.
Mimi sitaki kujua.
Utaenda very soon.
Hiyo ni story. Hizo ni panganga unanipea.
Fanya hivi. Hawa hata watu wenye umeniletea siwajui. Kwa nini umeniletea watu kama hao?
Leo hakuna mtu anatoka hapa, either unipee pesa ama
Na the moment ulikuja kuuliza kazi hapa huku kuja na hao watu wa kamera.
unanirudishia pesa yangu na unilipe kunipotezea time yangu.
Huku niletea watu wa kamera.
Otherwise ile vita inaanguka hapa.
Hao watu wa kamera, hebu ondoka nao, uondoke na wao.
Hakuna. Ebu hakuna mtu anatoka hapa.
Sisi hatuendi nani?
Hakuna mtu anatoka leo.
Kwa nini hamuondoki?
Madam Faiza, hatuendi.
Hmm?
Unaona venye alikuja hapa akakupatia pesa. Ninataka, okay, pesa si zangu. But nimekuja, nimemleta kujua.
Niko na mpaka M-Pesa statement leo. Leo ni ile
She has them.
Sasa hata ile time alikuja kuuliza kazi hakukuja na nyinyi watu wa kamera.
siku. Na leo nimekuja na hata polisi wako kwa njia wanakuja.
Okay, kamera juu. This is a police case, kukula pesa ya mtu. This is fraud.
Hatujakula pesa yake.
This is fraud.
Mambo yake bado iko kwa process.
7 months, madam, 7 months.
Iko kwa process na ataenda very soon. Na ndio nilimwambia nitampigia simu.
Unampeleka kazi gani?
Anaenda ya nyumba.
Ya nyumba. Na si ulikuwa umeniambia ni kazi ya cleaner.
Wapi? Alikuwa amesema ni nyumba.
Ni ya nyumba.
Uliniambia uko na kazi za security, za cleaner, sijui za nini.
Kazi ni ya nyumba.
Nikakwambia mimi nataka kwenda cleaner. Na ndio
Wewe
Kazi ni ya nyumba.
maana uliniitisha hiyo pesa.
Kazi ni ya nyumba na for now ni ya nyumba iko.
Ukaniambia wengine unawalipisha 500K, si ndio?
Kazi ni ya nyumba iko.
Lakini mimi juu umenihurumia, unanilipisha 150K.
Na ndio tulikuwa tumeagree kazi ya nyumba.
Hizo ni story.
Na hata for the moment kazi yenye iko
unampeleka country gani?
Hizo ni story.
ni ya nyumba.
Wapi?
Mimi siendi kazi ya nyumba.
Na anaenda Saudia.
Saudi Arabia.
Nakosa kufanya kazi ya nyumba Kenya, nienda nikafanya Saudi Arabia after nimekulipa. Tena kazi za nyumba za Saudi ni free. Si ndio?
Tufanye aje, Ann? Tulia.
Usinipe story.
Na wewe ulikuwa unataka kumchukulia, kumfanyia process ya Saudi Arabia na yeye anajua si Saudi Arabia anaenda.
Tulikuwa tumeagree ni Saudi Arabia na ni kazi ya nyumba.
Tulikuwa tumesema ni Qatar, si ndio?
Ye mwenyewe si hajasema hivyo.
Sawa, tufanye aje basi hiyo tu process ikiwa tu hivyo, Tutaendelea tu hivyo tubadilishe.
Hakuna, hakuna.
Then wewe uende nyumbani,
Kama hadi huwezi toa passport yangu saa hii, si ndio?
uende nyumbani, nikupigie simu, nikupigie simu ukuje.
Huwezi toa sijui medical, sijui nini. Hebu ekelea birth certificate na ID yangu hapa.
Enda nyumbani,
Okay, documents zake ziko wapi?
Ekelea vitu zangu hapa.
kuna mahali tumeziweka.
Wapi?
Ah, leta.
Unaweza ziitisha?
Saa hii zinarudishwa.
Unaweza ziitisha penye ziko?
Sasa na saizi si medical unaenda, si shule unaenda.
Rudisha documents zangu.
Na the paper
Eh?
Mnaweza enda mtumie vitu zangu vibaya huko.
madam, madam,
Hapana.
Nipatwe nimeshikwa huku sijui nimeua nani. Ekelea vitu zangu hapa.
madam, nikuulize.
Hani, fanya aje?
Ekelea vitu zangu hapa.
Hani, fanya aje?
Sitaki story.
Enda nyumbani,
Mi hata
Madam,
enda nyumbani.
usiniite Ann we.
madam, okay, fanya hivi, wacha tufanye hivi. Nimeuliza hizo vitu ziko wapi, si ndio?
Kwe.
Ukaniambia there is a lady mnafanya naye kazi, si ndio? I want you to call that lady, okay? Umwambie akuje alete, si mumesema kuna venye mnafanyanga documentation. Tell her, call her and tell her to bring her documents. Because she alileta every document here. Is there an agreement yenye mliandika before she paid you? Kulikuwa na agreement?
Hakukua.
Mbona hukuandika, hukusign agreement, madam?
Sasa mi niliamua kumtrust.
Okay, do you have hizo nini agreement mnasainingi?
Mtu kama huyu utakosa aje kumtrust?
Hapana, hakuna mahali tulikuwa na agreement.
And but alikulipa pesa.
Nilikulipa ama sikukulipa?
Pesa ulilipa.
Alilipa pesa ngapi? Ebu leta hiyo statement iko kwa leta.
Kuna statement ziko hapa zote za simu.
Leta. Transactions zote tuone na pia tuone jina ya penye alituma. Okay?
Okay.
What I want you to do, you call that lady, you tell her to bring the documents specifically za nani? Za Ann.
Za Ann.
Ndo hizi M-Pesa zote, ndo hizi.
Na kama sunaona, si you can see. Si ndo hizi? Ama hii si hii paybill si yenu?
Ndio hiyo.
Ndo hii. So you're not denying aliwalipa.
Alilipa.
Mnafanya kazi na nani? Hii ndo itakupelekesha ndani by the way. If there is anything that you know you've not done, fanya hivi, chukua upigie huyo madam simu sahi. Umwambie alete nini documents za Ann. Huyo mwenye unasema ati ndo mnafanya naye kazi, I want you to call her. Hizo document azilete. Si umesema ziko? Na juu ziko wapigie simu, kwa sababu before hata polisi wakuje tukuwe tunajua tunaongelelea nini. Because tumekwambia this is a police case. Frauding, kukula pesa ya mtu. Madam,
Okay. Okay. It is like this.
how is it?
Wacha nimpigie simu.
Mpigie.
Na akuja kama ameshikilia hiyo pesa.
Na umwambie akuje na documents za huu madam. Juu atakuja kujua ni kuna kitu inaendelea. I want you to call her. Umwambie ni customer. Si hapa ndipo mnakujanga kuleta wasichana wa kazi. Nawaambia wasichana wa kazi wanakuanga. Si hapa ndipo mnakujanga kukua na hiyo. Juu nimeona tu umeweka tu viti hapa kumaanisha this is where you work. Si ndio?
Yeah, this is our office.
Wasichana wanaletangwa hapa wenye mnakulanga pesa zao.
Tukulangi pesa.
Kama nani, kama ana hapa.
Na zangu zimeenda wapi?
So what I want you to do, umpigie simu, umwambie ni wasichana wanataka kuenda. Anajua huyu msichana?
Hamjui.
Hamjui. So hata ajui kuna kitu ilikuwa inaendelea. So wewe ndio unafanya process ama ni yeye?
Tunafanyanga sisi wote.
So hiyo iko under you. Call her, tell her kuna clients. Sawa?
Okay.
Uambie kuna wasichana wako hapa na wanataka kwenda Saudi Arabia. Ndo wakuje hapa, ndo wakuje atoe documents. Nyinyi mjue leo yenyu inaishia huku leo. Kukula pesa ya mtu si vizuri, madam. Call her.
Yangu nitawapeleka mpaka Kitui. Msicheze na mimi.
Mpigie simu. Na uweke loudspeaker. Usijaribu kumwambia ati ni pesa tumekujia.
Hello.
Hello madam.
Poa sana.
Kwaje?
Niko salama.
Niko hapa kwa ofisi na niko na wageni. Kuna clients wanataka kwenda Saudi Arabia. Uko karibu?
Aha, niko karibu, niko almost, niko tao.
Okay. Tukupe kaa dakika ngapi uko umefika?
Almost 20 minutes to 10 minutes nitakuwa nimefika.
Okay. Sawa, na usikae sana.
Alafu ni wangapi hivi?
Ni watatu.
Ni watatu.
Eh.
Unaona wako aje?
We kuja tutajua ni aje, wacha mambo mengi.
Mbona unakata nini? Si uongee venye iko, kama kuna ngori niambie.
Hapana, we fika utawaona wako hapa.
Wacha nikuje.
Haya.
Huyo ndio sasa mnafanyaga kazi na yeye?
Huyo ndo huwa tunashughulika na yeye.
Umemuita Madam Helen.
Yeah.
Is she the one who you are working under her? Ama issue yenyu ni gani? Tuambieni venye mnapelekanga maneno. 'Cause ujue si eti yeye ndo atashikwa, mtashikwa nyinyi wote wawili.
Okay, let me speak the truth. I'm under her.
You're working under her.
Yeah. Na huyu msichana anaitwa Ann alikuja na akatuelezea anataka kazi.
Mkiwa na nani? Ulikuja na nani?
Nilikuja peke yangu, tulipatana huko, akaniambia ataweza nifanyie hizo process zote anipeleke. Na mimi nikaamua kukuamini. Si ulipata tu tukiongea sisi hata hatuna story.
Alafu akakuja, what happened?
Pesa yake kuna vile nilirusha kwa biashara. Na ndio maana nimekuwa nikimpea process ya akuje, nitampigia simu. Ndio pesa yake nilitumia.
How would you use someone's money?
Na ndio maana
Mbona utumie pesa yangu kwanza, tuanzie hapo.
Pole sana Ann, na ndio maana nilikuwa nakwambia nitakupigia simu, mambo yako iko kwa process.
Hakuna. Mbona utumie pesa yangu, pesa yenye ilikuwa inafaa isimamie mimi kuenda, si ndio?
Hatukatai. Ndio maana nikakwambia pole.
Wewe si ulisema hiyo ndio inasimamia mimi kuenda?
Ndio nimekwambia pole.
Unajua jasho yenye nimetoa kabla hiyo pesa wewe kufika hapo place imefika.
Saizi nimeamua kukuambia ukweli na nimesema pole.
Miaka zenye zote nimefanya kazi ndio hiyo pesa ifike hapo.
Ndio maana nilikuwa nakwambia ungeenda nyumbani
Hakuna kuenda nyumbani
Atendaji nyumbani surely.
after 2 weeks, after 2 weeks ama one week.
leo. Hakuna kuenda nyumbani.
Hiyo mambo yote nitakuwa
Leo lazima uwekelee pesa yangu hapa.
Okay, huyu madam ako na ofisi.
nimeiweka kwa line.
Ekelea pesa yangu hapa.
Yeah, we have an office, another office, yeah.
You have an office. She has an office.
Yeah.
Na wewe unafanyia hapa.
Yeah.
You're working under her.
Yeah.
So yeye ndo anawalipa.
Yeah.
Wewe ni broker, wewe si agent.
Yeah.
So wewe ulikuja kupatia broker pesa.
Mbona hukuniambia wewe ni broker? Na mbona hukunipeleka kwa agent direct?
Haezi kuambia, haezi kupatia broker. Na pia ukisaini hizi vitu, I wish ungekuwa umeitisha full information about this agency or these people. This is not even an agency. You're scamming people over here.
That's why I'm telling Ann, I'm sorry. Let's do this.
Sorry, itarudisha hiyo pesa.
We enda nyumbani, enda nyumbani 2 weeks.
Sorry, narudisha pesa.
Hakuna mahali anaenda madam.
By 2 weeks, by 2 weeks.
Leo sitoki hapa. Hakuna 2 weeks.
Acha tungoje huyo madam.
Tunangoja huyo madamu wako afike na mtatoa pesa.
By 2 weeks mambo yako itakuwa imeprocessiwa.
Ni sawa, wacha tumngoje. Story mingi tuache za 2 weeks, 2 weeks. Pesa ya watu umekula.